Nasaha 24 TV.
Laiti pasingekuwa na maadili mema, watu wangekuwa zaidi ya wanyama. Na hilo ameliripoti Allah Subhanahu wa Ta'ala, na akasema kwa makemeo makubwa mno, walaqad dharana kathiran min aljinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall. Allah ameeleza mambo makubwa kuhusiana na wale ambao wameghafilika kuyaona maadili kwa macho yao, kuyasikia maadili kwa masikio yao na kuhifadhi maadili katika nyoyo zao. Allah anasema usipotumia vyenzo hivyo ulivyopewa, macho, moyo, masikio, basi kwa hakika utakuwa sawa na mnyama au utakuwa dhalili kuliko mnyama. Tunazungumzia maadili, maadili mema. Ndugu zangu katika imani, nikabaini kwenye Qur'an kwamba suala la maadili halikuzungumziwa kwenye aya za Makka tu wala kwenye aya za Madina tu, bali aya zilizoshukwa Makka kabla al-hijra na aya zilizoshuka Madina baada al-hijra zote zimezungumzia maadili, na wameambiwa watu wawe na maadili wakiwa Makka kabla hawajahama, na hata walipohamia Madina walisisitizwa juu ya maadili. Aya hizi ndugu zangu katika imani, ikiwa Qur'ani imejipambanua hivyo kwamba maadili sio jambo dogo, sisi lazima tuizungumze pia maadili ili kuepukana na mmomonyoko wa maadili unaokithiri siku hadi siku. Ayuha almuslimuna ibadallah, enyi waja wa Allah watukufu, hakika ya maadili mema katika Uislamu ahamia, ni kitu kilichopewa kipaumbele, tena adhima, ni kitu kitukufu sana maadili. Wa manzilatun alia, nafasi ya maadili mema kwenye Uislamu ni position ya juu sana. Mtu atapata heshima kwa sababu ya maadili mema na atapata kudharauliwa kwa sababu ya kutokuwa na maadili mema. Ndugu zangu katika imani, kwa hivyo basi maadili mema ambayo tumeelezwa kwenye Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, maadili mema ni amru min Allah ta'ala au amru Allah tabaraka wa ta'ala inda ibadihi au fi ibadihi. Maadili mema kwanza ni amri ya Allah kwa waja wake. Inakuwaje hali kwa yule ambaye hana imani, hana Uislamu? Yeye ataagizwa jambo gani? Ataagizwa makubwa kuliko haya. Allah subhanahu wa ta'ala, sikiliza vizuri muumini, aya nambari 90, Allah ametuamuru tuwe na maadili mema. Inna Allaha, hakika ya Allah, yaamuru bil adli, anaamrisha maadili mema kwenu. Maadili mema bimaana ya uadilifu, ndio maadili yenyewe. Uadilifu nyumbani kwako ndio maadili mema hayo. Uadilifu kazini kwako ndio maadili mema hayo. Pakikosekana uadilifu nyumbani, pakakosekana uadilifu kwenye biashara, pakakosekana maadili mema kwenye kazi na shughuli, basi kwa hakika maafa yatakuwa makubwa, na namna ya kuyaondoa hayo maafa itakuwa ni kazi ngumu sana. Na Allah akasema, dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi nnas liyudhiqahum ba'da alladhi amilu la'allahum yarji'un. Maafa maovu yanayoenea katika dunia mnayoyasikia na mnayoyaona, bima kasabat aidi nas, ni kwa sababu watu wamekosa maadili, ni kwa sababu watu wamekosa tabia njema, ni kwa sababu watu hawataki kurudi kwenye tabia njema. Bima kasabat aidi nas, sababu kubwa ya machafuko duniani, uharibifu.
Ulawiti, ndoa za jinsia moja, riba, rushwa, ghishi, dhulma ndizo zimesababisha mambo haya mnayosikia na mnayoyaona. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri, uharibifu umeenea baharini na nchi kavu. Bima kasabat aidi nnas, albau bau sababia, ni kwa sababu ya maovu ya watu, hawataki kuwa na maadili mema. Sasa Allah amewaletea adhabu, liyudhiqahum ba'd alladhi amilu, anawaonjesha kwa baadhi ya yale walioyatenda, la'allahum yarji'un, huenda kwa muonjo huu watarejea kwenye maadili mema. Tunaitwa kurudi kwenye maadili mema. Inna Allaha ya'muru bil adli, hakika ya Allah anaamuru maadili mema, wal ihsan, na anaamuru watu wafanye wema, wa itai dhil qurba, na anaamuru watu wapeane jamaa wa karibu na jamaa wa mbali, wayanha, na anakataza Allah anil fahsha, machafu ni maadili maovu hayo, wal munkar, na mambo ya munkarat ameyakataza, ni tabia chafu, sio maadili. Allah subhanahu wa ta'ala akamalizia akasema, walbaghi, amekataza kudhulumiana kwa sababu dhulma sio katika maadili mema. Yaidhukum, anakupeni hayo mawaidha Allah mwenyewe anakupeni hayo mawaidha, la'allakum tadhakkarun, huenda mkakumbuka mkarejea nyuma kwenye maadili mema, kwa sababu ya tabia njema, maadili mema ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumwa kwayo, na sisi ndio tumeambiwa tuige. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, ninyi Waislamu mmepewa kiigizo chema ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuanzia kula kwake, kulala kwake, kutembea kwake, kusalimiana kwake. Sisi Waislamu hatuna haja ya kukopa sehemu maadili mema tukayakopa kutoka sehemu fulani kwa wataalamu fulani. Hapana, Qur'ani, hadithi za Mtume ukizisoma sawa sawa, watu wataiga. Kuntum khaira umma, ninyi mmekuwa umma bora, ukhrijat linnas, umma ulioletwa na kutolewa watu waone mnachofanya kwenye biashara zenu, kwenye ibada zenu, kwenye muamala wenu, tarbia zenu, watu waige kutoka kwenu na wala sio ninyi mwige kutoka kwao. Kuntum khaira umma, tunaambiwa sisi Waislamu mmekuwa umma bora. Zimepita nyumati nyingi nyingine, lakini ninyi ndio mmekuwa bora. Le taamuruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, sifa yenu kubwa, mna maadili mema, mnaamrisha mema, mnakataza maovu. Hilo ndio jambo kubwa ambalo Waislamu mnalo. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa huu ndio wasia wake kwa waumini kuhusiana na maadili mema. Pale hadithi iliposema hadithi ya Abi Dharr ambaye Muadh bin Jabal radhiyallahu anhuma, hadithi hii inasoma mara kwa mara, lakini hadithi hii ndio inayebeba ethics zote ambazo binadamu anajitambua awe nazo. Mtume anasema katika wasia aliopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Jibril, na Mtume atuambie sisi, aambia ittaqillaha haithuma kunta wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Hii ni maadili mema. Hadithi na mambo matatu. Ittaqillaha haithuma kunta, maadili yako wewe na Mola wako. First one, ittaqillaha haithuma kunta, hakikisha humudhi Mola wako, hakikisha humkasirishi Mola wako. Na haya ndio maadili mema baina yako na Mola wako. Ittaqillaha haithuma kunta, tena popote uwapo hakikisha mahusiano yako hayaharibiki na Mola wako. Hilo lizingatie, ni maadili baina yako na baina ya Mola wako, maadili mema.
Na ndo haya yanayotuleta kwenye kufanya ibada, ndo haya yanayowafanya watu wakatoa sadaka, ndo haya yanayofanya watu wakafunga, na ndo haya yanayofanya watu wakaenda hija, na ndo haya yanayofanya watu wakafanya kafara ya mayatima, wakalisha haya ndiyo maadili. Unatengeneza maadili mema baina yako na baina rabbika wa khaliqik. Mola wako aweze kuwa na mahusiano mazuri na wewe, na wewe uwe na mahusiano mazuri na Mola wako. Waatbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, na hakikisha kwamba unakuwa na maadili mema wewe mwenyewe. Unasimama wapi, unazungumza nini, unazungumza na nani, kwa wakati gani, kwa maneno yepi. Ukikosea hakikisha unafanya toba haraka ili lile baya lifute. Na hayo ni maagizo ya maadili mema, hata wewe mwenyewe ujifanyie maadili. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Lakini ishi na watu katika maadili mema, ishi na watu katika maadili mema. Haya ni maagizo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na haya yakikosekana, maadili mema yakikosekana, akakosekana mtu wa kuamuru mema, kukataza mabaya, watu wakaishi kama wanyama kwa ugomvi na inda na husda, watu wakawa wanatafutana, wakatengenezeana silaha, haikutosha wakatengenezeana ndege zinazorusha silaha, watu duniani waishe. Ni kwa sababu maadili mema yamekosekana na watu hawataki kurudi kwa Mola wao. Dhahara alfasadu fil barri wal bahr bima kasabat aidi nnas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Ndugu zangu katika imani, maadili mema hiya dinu kulluhu, ndio dini yenyewe. Mmoja katika masahaba walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, madinu, dini ni kitu gani ya Rasulullah? Mtume akajibu simple kabisa, husnul khuluq, dini ni tabia njema. Kwa hiyo tukikuona una dini ya Uislamu lakini tabia yako sio njema, maadili yako sio mema, jitathmini, wewe uko kwenye dini hii? Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe iliyokuwa la kheri, na Allah subhanahu wa ta'ala atupe maadili yaliyokuwa mema, maadili ambayo tutaambukiza kwa watoto wetu, kwa vijana wetu, kwa mabinti zetu, kwa sababu sasa hivi kilio cha dunia, kilio cha nchi, kilio cha mzazi, mmomonyoko wa maadili mema, mmomonyoko wa maadili, na anayefanya kazi ya kurudisha maadili hayo kutoka kwenye mmomonyoko yarudi katika hali ambayo sio mmomonyoko, ni wewe Muislamu, ni wewe Muislamu. Kwa sababu wengine wamejihusisha huko pombe, wamejihusisha zinaa, wamejihusisha kamari, wamejihusisha shirki, wamejihusisha ramli, wamejihusisha uliwat, ndoa za jinsia moja, ndoa usagaji na mengineyo. Wengine ambao sio wewe wamejihusisha. Wewe ndio inatakiwa useme no, na wale wengine wajue kwamba kweli ni no. Usije ukajikuta na wewe unaingia kwenye mkumbo.
Hotuba yake ambayo inaendana na wakati tuliokuwa nao, kwa sababu mmomonyoko wa maadili katika familia zetu, katika majumba yetu umekuwa ni mkubwa, na mmomonyoko wa maadili unakuwa ni mkubwa kwa sababu nguzo au wazazi ndani ya nyumba, maadili yanaporomoka na watoto wanafuata maadili ya wazazi. Ndio maana Bwana Mtume katuhusia sana kuamrisha watoto kufanya ibada ya swala, muru auladakum bisalati wa hum abnau sab'in, kuamrisha watoto kusali wakiwa na miaka 7, wadhribuhum alaiha bil ashr, na mwatandike bakora kwa ajili ya kusali wakiwa na miaka 10. Lakini hilo leo halipo na halifanyiki. Na Bwana Mtume aliulizwa na maswahaba, lipi jambo ambalo litawafanya watu kuingia sana peponi? Bwana Mtume akasema ucha Mungu na tabia njema. Na akaulizwa jambo lipi ambalo litawafanya watu, litawaingiza sana watu motoni? Akasema mdomo na utupu. Kwa ndugu zangu, khutba, munasaba wa khutba umekwenda mahala sawa sawa. Tujitahidi ndugu zangu kurekebisha majumba yetu. Sisi ni masuul, tutakuja kuulizwa. Kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyati. Kila mmoja ni mchunga na kila mchunga ataulizwa. Ndugu Utauliza nyumba yako umeiwekaje, familia umeileaje, mke wako umeishi naye vipi, watoto wako wamekuwaje? Kwa hiyo ni mzigo mkubwa tunao, bila kuchukua kuzinduka na bila kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu na kufuata sunna za Bwana Mtume tutazidi kupotea. Kwa hiyo hala ndugu zangu, hizi khutba za Ijumaa tunazozisikia ziingie na zikabaki katika vichwa vyetu, tukazifanyie kazi. Isiwe tunatoka tu, leo bwana Sheikh Ibrahim kazungumza kweli kweli bwana, jembe kweli kweli, lakini kinachofanyika hakuna. Itakuwa tunachora mstari kwenye maji, na kuchora mstari kwenye maji huwa hauonekani. Kwa ndugu zangu, tujitahidi sana kurejea kwa Mwenyezi Mungu, tuweke hofu ya Allah katika nyoyo zetu, tuweke mahaba ya Allah mbele, tuweke mahaba ya mtume wetu mbele, na tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu taufiki atuongoze katika hili inshallah.